Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya Team Zari hapa kuweza kuposti picha ambayo inamuonesha Nillan na Tiffah na baba yao, lakini vile vile NJ na baba yake, au sio? Maanake hapo anamaanisha kwamba mtoto wa Zari, watoto wa Zari na Diamond, mtoto wa Tanasha na Diamond. Na akasema kwamba huyu aliyeposti na kusema kwamba mwenye kunielewa nadhani amenielewa, mwenye akili nadhani tumeelewana. Sasa ukiangalia hapo alichokuwa nakimaanisha na huyu na kusema kwamba mwenye akili nadhani tumeelewana ni kwamba mtoto wa Tanasha Diamond anaonekana hana kabisa mzuka naye.
Yani anajiona kama vile yuko busy, Yani mtu hana furaha.
Yuko busy. Hana furaha.
Kulingana wao Waliopost hiyo caption.
Kulingana na wao.
Lakini wale watoto wengine wana furaha, wanacheka, wamenyosha mikono, baba akanyosha mkono, mtoto wote, alafu wanatabasamu. Sasa mimi nikasema kwamba mtoto yule, wale Diamond na NJ walikuwa wanaangalia katuni, walikuwa wametulia, kwa maana yake hawawezi kukaa wanacheka tena, si nafanyaje mtoto bado wanaangalia katuni.
Wakati wapo wana busy na
Alafu tena cha pili yule mtoto bado ni mdogo. Hata mambo
Hawezi ama shamba, kurusha mikono mara kisingo kwa nini?
Bado Mtoto ndio wao wanalinganisha huyu mtoto na mwaka mmoja.
Hawezi.
Tiffah na miaka 5, anatafuta mwaka wa 6. Umeona? Huyu hapa ana miaka 4 anatafuta mwaka wa 5. Unataka kulinganisha mtoto mwaka mmoja.
Ukilinganisha na mwaka mmoja.
Kuna kuwa ni kitu ambavyo sio kabisa.
Vitu ambavyo sio. So comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba hakuna kuelewa, kwamba hakuna kuelewana. Sasa unataka NJ naye ainue mikono juu wakati ndo kwanza akafika nyumbani na amechoka. Alafu Tiffah na Nillan wana meno 32. Ukiwaagiza chochote wanafanya, kama kuruka, kucheka, kuinua miguu juu. Of course they will, kwamba of course they will, but NJ is still young. Hajui hayo mambo na ndo kwanza na meno mawili. Mpaka hapo nadhani tumeelewana. Huyu hapa akaja akasema kwamba akili hana huyu, aliachwa hotelini, ana kwamba akili hana, aliachwa hotelini bila kuagwa. Yote ashinde, ashinda, yo kwamba yote ashindane na Zari. Ana maana gani huyu?
Anaambiwa Tanasha sasa hapo kwamba aliachwa bila kuagwa.
Kwamba aliachwa hotelini bila kuagwa. Kuagwa.
Na aliachwa hotelini, Tanasha ndo
Kwamba akili hana, aliachwa hotelini bila kuagwa, yote ashindane na Zari. Nani sasa huyo? Tanasha aliachwa
Nani? Tanasha si ndo alienda kulala, alikuwa gani baada ya show alienda kulala kule, alilala kule kule.
Alilala hotelini.
Hotelini afa akaondoka.
Kisha akachapa.
Nani aliyeachwa sasa pale? Nani?
Sijui. Umeingia sawa kwamba Zari kiboko yao. Kwa sababu kwamba imagine jamani, wanamlinganisha mtu mwenye mwaka mmoja na watu wenye miaka 5. Kwa sababu kwamba hawajielewi hawa, maisha ya Zari wanayataka kwa UDI na uvumba. Kwamba Sasa hii UDI mbona ameandika kwa herufi kubwa alafu hiyo uvumba kaandika kwa herufi ndogo?
Udi na uvumba.
Mimi nikadhania UDI kumbe Udi. Sasa kwamba hawajielewi hawa, maisha ya Zari wanayataka kwa udi na uvumba, hawayapati ng'o chefu.
Udi na uvumba.
Sasa kwamba hujajielewa wewe, kwa hiyo kaa kimya. Hakuna mtu aliyesema eti lazima NJ ainue mikono. Watu uelewa wao ni mgumu sana. Kwa sababu kwamba tapika yote, alafu hebu niondolee nzi hapa komenti yangu kwenye komenti yangu I beg you. Kwa sababu kwamba maisha gani sasa alionayo? Sote ni vumbi tu la kawaida sana, so sioni ajabu. Mwingine anasema kwamba karma ipo kwenye nyanyako. Aliyekwambia anahitaji mtoto ni nani? Anasema we mwenyewe nini kinakusumbua hadi umekuwa kwa kuzunguka kwenye comment za watu? Kama si karma hiyo ni nini? Hakuna kitu nitajichunga mimi. Kwamba hakuna kitu nitajichunga mimi, si mbuzi wala ng'ombe, period. Hapo naona watu wanaanza kujibizana
Mabishana hapo, yani watu wana hasira.
Kwa sababu kwamba umbea tu Tanzania hakuna cha maana. Kwa sababu kwamba tena tumeelewa sana mno. Zari ni mama lao kutoka kwenye hiyo picha. Kwa sababu kwamba alisema hawezi kuja Tanzania, mtoto atajileta mwenyewe. Nyo. Anasema mbona leo kaja sasa?
Kwamba wanabidi wamkumbushie kwamba alisema Bongo hatokuja, lakini mbona leo kaja?
Acha. Lakini Tanasha kaja kushuti video.
Yeah, of course ikaja, yani hakuja kwa ajili ya mtoto, kwa sababu ile project ya CP tulikuwa kila siku tunasema mbona Tanasha hawaachii ngoma aliyosema anataka kuachia, kumbe video ilikuwa haijakamilika, ndio maana wakasema sasa tunafanyeje? Kwa sababu toka mwaka jana mwezi wa 10 si wa 9 huko anatuambia ngoma na Nandy Nandy, lakini mpaka sasa hivi kwa hajaachiwa, kwa wameamua kuja kushughulikia ili iweze kutoka. Kwa watu bado msisi ameleta mtoto.
Huyu mwingine anasema kwamba bado sijaelewa, hebu nifafanulie kidogo please. Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje, mtoto kavarishwa socks za green, ndo nicho mimi kielewa. Kwa sababu kwamba tumeelewa mama, kwa sababu kwamba mziki wake umebuma, so ameona bora ajirudishe. Kweli Waswahili wanasema usitukane mamba kabla hujavuka mto.
Kwamba kwa Tanasha kuja Bongo kwa
Mziki wake umeshamshinda.
mziki wake wakati amekuja kazini, yani watu hawaelewi, yani si watu wagumu kuelewa.
Sasa mziki umeshamshinda, hapo aje kushuti na nani?
Yeye huku kaja kimziki. Na wala kama mziki umemshinda anakuja kuishi.
Yeah.
Kama mimi nakuja kufungua biashara Kariakoo, mimi nimekuja kufanya biashara, si nitakuwa na nini nini.
Na hata akifungua biashara Tanasha unauza kweli kweli.
Lakini Sana. Kaja huku Analo ashatengeneza jina kitambo sana.
Maana jina tayari analo.
Kwa hiyo kaja huku kwa ajili ya kazi, kaja kwa ajili ya mziki na sio vitu vingine. Kwa watu mnahisi kama vile labda kaja kamleta Diamond, kamleta mtoto kwa Diamond, ile ilikuwa ni la ziada. Kwamba sasa naenda wakiniona kweli mimi niko Tanzania afu mtoto sijamleta afu tumesha asi mambo yako sawa, hakuna ugomvi tena, kama matumizi anatoa ya mtoto, basi tuache nimpeleke. Umeona? Mimi nahisi ni hivyo, lakini watu wanakuwa na tafasiri wanahisi kama vile labda ameleta tu mtoto. Amekuja kikazi bana huyu mdada.
Huyu mwingine anasema kwamba nimeelewa besti kwamba hajatulia, kwamba hujatulia wewe. Kwa sababu kwamba hata mimi pia nimeelewa juu niko na akili pia ni mtu mzima. Mtoto hana furaha, kwamba baba hana furaha kabisa na mtoto. Kwa sababu kwamba wote ni watoto wa baba mmoja jamani. Mambo hayo mnayatoa wapi? Kwa sababu kwamba wanasema kwamba mbona huyu wa jana hajarushwa mpaka sasa bado kalala tu.
Nani tena hajarushwa? Mtoto?
Eti mtoto hajarushwa rushwa.
Ya watu na mambo. Arushwa ende wapi?
Sasa kwamba hakuna vibe kabisa, yani ni huzuni kwa kweli. Kwa sababu kwamba unamaanisha nini tena? Kwa sababu kwamba huyu ndo aliyefanana na Mondi, sio hao wa Sauzi wa Ivan. Kwa sababu kwamba umbea tu jamani, wacha sisi tucheke. Kwa sababu kwamba kuna tofauti kati ya mapenzi na mapenzi. Hasa kwamba first photo ni mapenzi na second photo ni mapenzi.
Hii ni Zula Voice, ila watu na mambo.
Kwa hiyo hii picha ya kwanza ni mapenzi.
Mapenzi, alafu ya kule ni mapenzi.
Yeah.
Kwa maana yake mapenzi, unajua kuna ndugu zetu wanasemaga hivyo. Kwamba mapenzi, unajua si mimi na mapenzi ya ukweli kwako.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.